Wasalimu, karibuni tena siku ya leo kwenye chaneli yangu katika kipindi hiki. Karibuni tuwe wote tangu sasa mwanzo hata tutakapomaliza kwenye kipindi hiki. Karibuni sana. Kwa wale walio wageni kwenye chaneli yangu, mimi naitwa Mtumishi Betty Emmanuel MRD. Karibuni sana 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 sana. Na wale wenyeji ambao siku zote wananisapoti, wananitia moyo, wananiwezesha kwa namna mbalimbali kwa kunitia moyo na kunijenga na kuniambia kwamba inawezekana. Hawa watu nawashukuru sana, Mungu awabariki sana kwa kufanya kazi ya Mungu pamoja na mimi kwa njia hii ambayo Mungu ameniitia na kwa eneo hili ambalo Mungu ameniitia. Karibuni sana, nawapenda wote. Njia za Mungu huwa hazichunguziki. Yaani huwezi kuchunguza njia ambayo Mungu anaitumia kumfikia mtu wake. Na ndio maana hata wakati ule wa kuwakomboa wana wa Israeli alitumia njia ambayo wanadamu wengi kwa ulimwengu tulioko sasa hivi wangekataa kabisa kwamba Mungu angeweza kumtumia Musa. Kulingana na historia ya Musa ilivyo, wengi wao wangetarajia kuona Mungu anaenda kuchukua kwenye nyumba ya wakuu, pengine mfalme na viongozi mbalimbali ambao ni wakuu. Lakini Mungu kwa sababu mawazo yake sio kama mawazo yetu, yeye ndo aliamua kuchagua njia hiyo kuwaokoa wana wa Israeli. Nachotaka kusema leo hii, yawezekana kabisa wewe hapo ulipo wameshakukatia tamaa, wameshaona kabisa wewe maisha yako ndo yameishia hapo. Yaani wameshaona kabisa wewe hautapiga hatua tena, yaani ndo umeisha. Yaani wao wameshaweka kabisa na mstari kwamba huu mtu hapa havuki tena. Yamkini uko kwenye wakati ambao umri wako umeenda sana. Una miaka 40, 45, 30 na kitu huko. Yaani wameshakukatia tamaa kwenye kila kitu. Kama hujaolewa, wanasema huyu kuolewa tena hamna. Miaka 50 yote, miaka 45 yote kuolewa tena. Yaani hawaoni kama Mungu anaweza kujitokeza. Yaani hawaoni. Yaani wapo watu ambao hawaoni. Yaani mpaka wengine wanadiriki kukufuata kukuambia wewe kuolewa wewe hamna. Au wanaambia wewe kufanikiwa umri wako umeshaisha. Kwanza nguvu tena za kutafuta hamna. Hautaweza. Kama hukuweza kutafuta ujanani, kama hukuweza kufanya hivi. Ni kweli tunatakiwa tutumie nguvu zetu kwa wakati husika. Lakini sasa kama ilishawahi kutokea ulikoroga huko, hukufanya, umerudi kwa Mungu, haimaanishi kwamba Mungu hawezi kurejesha. Halitakuwa na maana lile neno lake linalosema kwamba ataturejeshea, atarejesha miaka, litakuwa halina maana. Kwa nini atarejesha miaka iliyoliwa sijui na wadudu gani hao, nzige, madumadu, sijui kitu gani? Kwa nini atarejesha? Alijua kabisa kuna wale watu walio miaka yao ilishaliwa na kuharibiwa kabisa, maisha yao yalishachakazwa kabisa, iwe ni kwa ulevi, iwe ni kwa kuvuta bangi, iwe ni kwa umalaya, iwe ni kwa uchawi, yani iwe ni kwa kazi zozote za giza ambazo ziko kinyume kabisa, iwe ni kwa kufungwa, kwa kulogwa, yani vyovyote vile. Mungu alijua kabisa kwamba hao watu watakaporejea kwangu, mimi nitarejesha miaka yao. Umeelewa alichokuwa nakisema? Atarejeshea, atarejesha, akijua kabisa kwamba hawa ni watu wangu mimi. Kama kwa wanadamu imeshindikana, kibinadamu imeshindikana, watu wanaona kabisa hii miaka haiwezi kufanya kitu chochote. Ni sawa, ni wao wanadamu ndivyo wanavyoona, lakini mimi Mungu ninaona hiki. Huyu atabeba mimba, atazaa mtoto, ataitwa mama wa watoto wengi. Huyu ataitwa mke wa fulani, mme wa fulani. Huyu atakuwa tajiri, huyu atakuwa mtumishi wangu. Yaani Mungu yeye hajachoka wala hajakukatia tamaa. Hajakukatia tamaa. Wewe rejea tu. Wewe rejea tu kwake. Unaelewa? Wewe rejea kwake. Yaani unachotakiwa tu kwamba utambue kwamba natakiwa kurejea kwa Mungu. Usiwasikilize, usisikilize hizo kelele. Usisikilize, mimi nakwambia, nisikilize. Mimi nakwambia leo, usisikilize kelele za watu. Hawajakuleta hapa duniani. Si tunamjua mmoja tu. Mmoja tu aliyetuleta hapa duniani. Ni mmoja tu aliyekuleta hapa duniani. Ni Mungu. Jehova ni Mungu. Niko ambaye niko, ni Mungu. Yeye aliyekuweko, yuko na atakaye kuja. Huyo ndo aliyekuleta hapa duniani. Huyo ndo ana usemi wake wako wa maisha yako. Yaani usemi ule wa mwisho ni wa Mungu kwenye maisha yako. Usemi wa wanadamu kataa, usio wa mwisho. Kwamba eti achana na hiyo, hutaweza, achana. Wasikusemee. Mungu hakusemei hivyo. Unasikia? Mungu hakusemei hivyo. Mungu akikutazama kule juu bado analiona kusudi lake ndani yako. Bado anauona mpango wake ndani yako. Yaani anachosubiri urejee tu, utambue kwamba anatakiwa kurudi kwake. Na ili ujue kwamba Mungu anataka urejee kwake, kama sisi sasa watumishi wake tuliorejea kwake pia, na sisi tulikuwa tumepotea hivyo hivyo, lakini tumerejea kwake. Tunakuja tena kwako wewe kukuambia kwamba rejea kwa Mungu, atakurejeshea. Hii yote sauti unayoisikia na maneno unayosikia ni kwamba Mungu anakuambia urejee. Maana Mungu huwa anatumia watu, na kwa sababu anatumia watu anakuambia urejee. Ndio maana leo anamtumia mtumishi Betty, anamtumia mtumishi mwingine kule, anamtumia mtu mwingine kule. Hivi una habari kwamba Mungu anaweza akatumia mtu yoyote? Anakuambia rejea mwanangu, rejea, nitakurejeshea vyote vilivyopotea. Nguvu zako zilizopotea nitazirejesha, mali zako zilizopotea nitakurejesha, nitarejesha vyote. Watoto wako waliopotea, wengine wamezaa watoto wamekufa, hawanaga tena watoto. Mungu anasema atakurejeshea. Anachotaka wewe, rejea kwake. Hivi una habari kwamba watu wengine wako ndani ya kanisa lakini hawako ndani ya Mungu? Na ndio maana unakuta dhoruba inapotokea inawatingisha kweli kweli. Sasa nachotaka kusema saa hizi kwamba usisikilize kelele za watu, rejea kwa Mungu. Rejea kwa Mungu. Huyu Mungu ambaye ana uwezo wa kumfanya mtu mzee asiyekuwa na nguvu awe na nguvu, anakuita leo, rejea. Huyu Mungu ambaye aliuonyesha upendo wake kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo hii unapoisikia sauti hii na kuyasikia maneno haya, anakuambia rejea. Yaani ni mapenzi aliyaonyesha kwamba Bwana we, mimi ninakutambua wewe Mwajuma, mimi ninakutambua wewe Hadija, mimi ninakutambua wewe Musa, ninasema urejee. Na ndio maana katika hali ya kuturejesha akakubali kumtoa Yesu Kristo mwana wa pendo lake afe kwa ajili yetu. Leo hii kuna nani ambaye anaweza akamtoa mtoto wake afe tu kwa ajili ya ndugu zake wengine? Hakuna. Lakini Mungu alimtoa, sio kwamba hakuwa anampenda mtoto wake, lakini alimtoa kwa sababu alikuwa anatuwazia sisi mawazo ya amani. Alitaka turejee kwake, tusipotee. Hakutaka kutuacha mikononi mwa shetani, mwa adui, atuteketeze, atuharibu. Mungu hakutaka hilo. Ndio maana alitafuta mbinu zote na namna zote, anasema nitamrejeshaje mwanadamu? Akaamua kumtoa Yesu. Kwa hiyo sasa wewe unapoisikia sauti, narudia tena kwa mara nyingine, unapoisikia hii sauti ya mtumishi Betty, hii sauti yangu hivi ilivyo, rejea kwa Yesu, rejea kwa Mungu aliyekuumba. Usiwaogope yani usiogope kitu chochote tena, rejea hivyo ulivyo. Mwambie Mungu nimekuja. Mwambie Mungu nimerejea kwako. Huko nje watu wamenikatia tamaa. Huko nje watu wameona mimi siwezi tena.
Wengine mpaka wazazi wamekatia tamaa watoto zao. Huko nje wanaona kabisa hakuna linaloendelea kwenye maisha yangu. Baba, nimerudia kwako, nimerudi kwako, nimerejea kwako. Ninaomba nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Ninaomba nirejeshe furaha ya maisha yangu. Ninaomba nirejeshe vyote vilivyopotea. Nirejee kwako Bwana. Nisaidie nirejee kwako ili unirejeshe yale ambayo wanadamu wanaona kabisa hayawezekani. Kwako yanawezekana. Sina mahali pengine pa kukimbilia. Mwambie Mungu huna mahali pengine pa kukimbilia. Huna Mungu mwingine wa kumwendea zaidi yake. Mungu ni mwaminifu ndugu yangu. Mungu ni mwaminifu ndugu yangu. Atakusikia, atakurejesha na atakurejeshea vitu vyako vyote. Iwe ni amani, iwe ni kazi, iwe ni ndoa yako, iwe ni watoto, iwe ni utajiri, iwe ni nguvu zilikuisha, iwe ni uzima, iwe ni afya njema, uhai, atakurejeshea. Usisikilize ya watu waliokukatia tamaa. Wewe usikubali kujikatia tamaa. Yuko Mungu. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu. Wewe usijikatie tamaa kabisa. Yaani kama kuna mahali uliona kabisa da, hivi tena mimi basi tena. Kama watu wananiona mimi niko hivi mimi basi tu. Mimi nakwambia leo usifanye hivyo. Don't give up. Usikate tamaa. Usivunjike moyo. Wewe ni wa thamani. Rejea kwa Mungu. Leo hii unapoisikia sauti, rejea kwa Mungu. Wakati huu unapoisikia sauti, rejea kwa Mungu, naye atakupokea tena kwa moyo wa furaha. Biblia inasema kule mbinguni mwenye dhambi huyu mmoja anapotubu, kule wanashangilia, wanafanya sherehe, wanashangilia, wanashangilia kwa sababu ametubu, amekubali kurudi kwenye ufalme wa Mungu, amekubali kurejea nyumbani, wanashangilia. We kumbuka ile story ya yule mtoto mwana mpotevu. Yule mwana mpotevu aliondoka kwa babake akachukua kila kitu. Kila kitu kinachomuhusu akachukua, akaondoka zake. Kaenda katapanya, kafanya hiki na hiki, mpaka watu ambao walikuwa wanamuona wanasema hana kitu tena, alipoishiwa wakamwona hana kitu tena, huyu hafai tena. Umeona? Lakini alipokaa akafikiria kazi anazozifanya, mambo maisha anayoyaishi kule, anasema mara 10 nikawe mtumwa kwenye nyumba ya baba yangu. Kule kule hata naweza nikala kidogo vizuri. Akaamua ndani yake kurejea nyumbani. Na mimi ndicho ninachokitaka kwako wewe leo. Achana na kelele za watu. Achana na kelele za watu, zisikusumbue. Hizo kelele zipo tu, ukifanya mazuri zipo, ukifanya mabaya zipo. Yaani unachotakiwa wewe saizi, rejea kama yule mwana mpotevu, rudi kwa Mungu wako. Unaona vile baba yake alivyofanya? Akamchukua, akamfanyia kila kitu, tena akamtengenezea na sherehe kabisa, karamu kabisa ikawepo. Kila kitu kizuri. Hakusontwa, hakusimangwa na baba yake, hakufanya hivyo. Mungu wetu ndivyo alivyo. Mungu ukirudi kwake atakwambia, muone kwanza, wewe sijui kitu gani, hata kuambia hivyo. Yaani atakusafisha, atakutengeneza, atakufanya vile ambavyo unatakiwa kuwa. Kwa hiyo usikate tamaa na wala usisikilize kelele za watu. Songa mbele, njoo kwa Yesu, songa mbele, njoo kwa Yesu, rejea kwa Mungu, atakusaidia. Utaishi vile ambavyo unatakiwa kuwa na atakurejeshea vitu vyako vyote unavyotakiwa kuwepo na ulivyotakiwa kuwa navyo na utakavyotakiwa kuwa navyo tena. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa wale watakaorejea, Mungu awabariki sana. Yaani usiache, rudi kwa Mungu. Mungu bado anakuita, ana upendo na wewe. Mungu bado ana kazi na wewe. Kusudi lake kwako halijaisha. Usiache, njoo kwa Mungu, atakusaidia na atakusimamisha. Hata wale waliokudharau, hata wale waliokukatia tamaa watakuja kushangaa kwamba he, imekuwaje? Watakuja kuuliza kwako, na wewe utawaambia ni Mungu amenitendea. Ni Mungu amenitendea. Utawaambia kwamba sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana, hakuna kitu kingine. Mungu awabariki sana tunaporejea kwenye ufalme wa Mungu tukiwa na nguvu mpya na hari mpya katika jina la Yesu. Amen. Shalom.